Ya mwisho mdogo wangu. Kwani usipambane na pambana. Pambana.
Kwa kweli tuko karibu na wenzetu wa Magoroto Estate. Tukiwa na matatizo, unapotokea tatizo wanatusaidia yani kwa ukaribu sana. Meneja wao ni mtu mzuri, ila maaskari hawako makini. Yani inakuwa ni kero kwenye kampuni hii ya Magoroto, kwa wananchi wa Magoroto, vijiji vilivyoambatana Mwembeni, Mgambo, kwa Gare, kwa Simba, yani vijiji vyote vya Manga, Mgambo, Magula, ilikuwa ni kero kwa askari hawa, yani hawafuati maadili ya kiuaskari. Hakuna amri inayoruhusu mwanadamu auawe kama ndege. Elewa? Askari unapomkamata mtu mpeleke sehemu husika. Wewe una bunduki, huwezi kumuua mtu kama umeua kuku. Mimi nawasia wenzangu kama maskari popote walipo ambao wamejifunza wanajua kutumia bunduki. Bunduki hukupewa kwa ajili ya kumuua binadamu. Bunduki umepewa kwa ajili ya kufuata mafunzo ya, yani hata makumi ile risasi angepiga juu, angemtishia tu mtu, mtuhumiwa angeondoka. Sasa kufanya kitendo kile cha kumuua haikupendezwa na wananchi wa Magoroto. Kwa kweli, kwa kero hii kwa upande wa Magoroto, yani itakaliana vibaya kati ya estate na vijiji vya ambavyo viko majirani. Sababu kwanza estate ni watu ambao kwa kweli kwa manager tunamfagilia ni mtu peace sana, Bwana Jerry. Tunapokuwa na tatizo la msiba, watu wanatoa gari. Hata swala hili pia linamsikitisha sana kwa sababu hata yeye aitamani afike msiba huu, kwenye msiba huu, lakini ameshindwa kufika kutokana na tatizo hili kwa sababu familia.
Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha sana kuona kwamba wawekezaji wamekuja kuwekeza katika msitu ambao uliwakuza mababu zetu, ikiwa enzi hiyo ni estate. Lakini kitu cha kusikitisha kwamba mababu zetu walifanya kazi katika kampuni hiyo ambayo ikiwa inamiliki shamba hilo, lakini leo imefikia hatua shamba limekuja kuwekezwa. Wale wananchi ambao wanahitaji kushirikiana kabisa na wawekezaji, tunashangaa wananchi wale leo ndo wanafikia hatua wanapigwa risasi, wanauawa, wananyanyaswa. Tunaiomba serikali tukufu ya Mheshimiwa Mama Samia pamoja na viongozi wake waangalie kwa makini tukio hili ambalo nikiamini kabisa sisi ndio tuliopoteza. Hatuna uwezo tena kuweza kusema kwamba roho ile nani ataweza kuilipa. Tunaamini kwamba tumepoteza, na kitu ambacho tunakiangalia kwa kina, tukikaa tukitafakari, saa nyingine waliofanya tukio kama lile wanaachiliwa sheria katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuomba na rais aliyeteuliwa kushika madaraka ya nchi hii, Mheshimiwa Mama Samia, alisimamia kwa makini suala hili, na hao wawekezaji waliokuja kuwekeza katika msitu huu wa Magoroto, wanaomiliki msitu wa Magoroto, tunaomba serikali ifuatilie kwa makini, ichunguze kwa makini, ikiwezekana msitu ule tupate kujua, maana hatimaye wananchi wamekuwa na hofu, wananchi wamekuwa na wasiwasi. Hakuna atakayeingia katika msitu ule kuanzia sasa, tukiamini hata wale mama wanaoenda kwenye kuni, naamini kwamba watakuwa na hofu kuu kwa tukio lililotokea, na tukiamini kwamba wawekezaji sio wema kwa wananchi, na naamini kwamba ikiwezekana, mwandishi wa habari kaangalie hali halisi iliyoko katika ule msitu, na watu hawa, hii miti walisababisha mpaka wanaua watu, hawakuipanda, ni miti iliyoota, miti ya asili ambayo ilikuwa inahitajika itunzwe, lakini wao ndio waharibifu wakuu wa mazingira.
Mimi maoni yangu ni kwamba tunanyanyasika sana wanawake siku ya Jumatano na Jumamosi ndio siku ya kwenda kwenye kuni, lakini siku ile tumepangiwa muda, tumeambiwa mwisho saa 6 na tusingie na shoka, na unakuta ukuni ni mkubwa, unashindwa kuchanja, unapasua kwa panga. Saa nyingine unakuta unarudi nyumbani mikono imechoka, hata kufanya kazi huwezi. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie kwa ajili ya hili pori letu. Wamezitunga wao wenyewe hapo estate. Sasa hatujui kama ni wewe meneja wao au ni wao wenyewe maskari, kwa sababu maskari ndio ambao wakitukuta wanatufukuza kule polini na wanatunyang'anya shoka zetu, wanaenda nazo.
Chenye kutajwa katika mgongo huu wa ardhi, isipokuwa akaumbwa mwanadamu kwa ajili ya kuvipatisha uthamani vitu hivi, kwenda kuvipatisha uthamani vile vitu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema malaika zake ya kwamba ninataka kujaalia katika mgongo wa ardhi khalifa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Vitu vile havikuwa na thamani yeyote katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona vitu vyangu vilivyoko duniani, mimea.
Allahu Akbar.
Muhammad wa ala jamii al-anbiya'i wal mursalin. Tangazo insha Allah, yeyote mwenye tangazo, kama familia ina tangazo basi iliweze kutoka, lakini
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad.